Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Of course tumebakisha masaa machache tu ili tuweze kuikaribisha sikukuu ya Christmas, na I guess this time kila mtu atakuwa yuko busy na preparation, kununua michele, wale kuku, wale mbuzi na vitu vingine kama hivyo. Good news ni kwamba naendelea kupokea kadi za mwaliko ili itakapofika kesho nisipate shida ya hapa na pale. Karibu sana kwenye Stories za Town, mtazamaji wa Global TV Online. Mimi naitwa Isri Mohamed na kitu kikubwa ambacho kinaendelea kwenye social networks it's all about bifu la Zari pamoja na mke mwenzie mwanamitindo Hamisa Mobeto. Kwenye Stories za Town leo nimekuandalia posti 4 za Hamisa Mobeto kupitia ukurasa wake wa Instagram ambazo ukiziangalia maneno ambayo ameandika caption kwenye hizi posti inaonyesha wazi it's like kama anamtupia dongo vile Zari. Posti ya kwanza ya Hamisa Mobeto alisema eti nasikia ukiona picha yangu moyo wako unapiga pa, akaeka hashtag Mrs Naniliu. Na posti ya pili akaandika ya nasikia bila mimi huwezi kabisa, yani upo nyanga nyanga, hashtag Mrs Fudenge. Posti ya tatu ya Hamisa Mobeto kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema kwamba na hata mje 100 nitasimama peke yangu na Mungu wangu na nitashinda. Posti ya nne kwenye ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobeto alisema hakuna unachoweza badilisha, kabiliana nalo tu. Hizo ndo zilikuwa posti za Hamisa Mobeto kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa wiki hii yote. Lakini kama haitoshi, Hamisa Mobeto pia aliposti ka video fulani hivi, yupo anacheza cheza mwenyewe. Ile video is like kama alikuwa kwenye event moja na baba mtoto wake. Kwenye caption yake Mobeto akasema, mtoto wa mzee Hassan kama nakuona utakavyompanikia, ha, kumbe kwenye tuzo uliendaga naye. Ndiyo, alafu alishinda tuzo 3 kwa mpigo. Sasa banage nacheka kiganda, akamalizia kwa kusema hashtag temporary post. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vitano ambavyo ukipita kwenye page ya Hamisa Mobeto ya Instagram utakutana navyo, lakini pia ukipita kwenye page ya Instagram ya Global Publishers utakuta nimesha kuwekea kwa uzuri zaidi ili uweze kuona na ujue ni kitu gani inamaanisha. So kwenye Stories za Town, hiyo ndio story kubwa ambayo ukipita tu kwenye social networks utasikia kuhusiana na Zari na Hamisa na vijembe na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Isri Mohamed. Niseme tu asante sana kwa time yako, kwa yeye ambaye ulikuwa umetune in na unaiangalia Global TV.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.